Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN leo wikendi. Nafasi za ajira nchini zimekuwa nadra sana kwa vijana. Hata hivyo, katika mtaa wa South B hapa Nairobi, binti mmoja mwenye umri wa miaka 22 ameendelea kujimudu kufuatia juhudi zake za kipekee za kusambaza mikate madukani kutumia baiskeli. Mwanahabari mwenza Sycilia Wakesho Mathuva alikutana na Fridah Ndanu maarufu kama Caro na kutuandalia makala ya wiki hii ya mwanamke ngangari.
Viungani vya mtaa wa mabanda wa Mukuru, maeneo ya Hazina sana sana na hata balozi mtaani South B. Kwa miaka 4 sasa, mwanadada huyu ameendelea kupata umaarufu kufuatia juhudi zake za kipekee kuhakikisha kwamba anajipatia pato la siku. Kuanzia mafungulia ng'ombe hadi ya dhuhuri, Fridah Ndanu maarufu kama Caro anayeishi maeneo ya Pipeline anafahamu fika yeye ni tegemeo kubwa kwa wapenzi wa kifungua kinywa kutumia mkate.
Asubuhi yangu huanza saa 10:30, naamka, najitayarisha. Saa 11 naondoka kutoka kwa nyumba Pipeline. Nachukua Embassava, nakuja mpaka Beneview, na connect mpaka South B. Then napata mkate imekuja, sometimes nakujanga mapema, saa ingine nafika mapema naigonjea. So saa 12 sharp naanza kudistribute.
Kwa kutumia baiskeli yake aliyolazimika kuinunua baada ya kuchangizana mapato yake ya kila siku, mama huyu wa mtoto mmoja anasema kwa siku anauza kati ya kreti 15 na 30, siku ikiwa nzuri. Anapewa faida ya shilingi 70 kwa kila kreti.
Kama tuseme umepata kitu kama 1500, unapata nalipa nyumba, fees ya mtoto shule na ingine mahitaji yangu.
Kifungua mimba kwa familia ya watoto watano, kamwe hajakata tamaa maishani licha ya kuwa alijipata mjamzito punde tu baada ya kukamilisha masomo yake ya kidato cha 4. Akiwa na umri wa miaka 22, Caro anapania kuwa nesi kwenye siku za halafu.
After kumaliza form 4 nilipata mtoto. Then nyumbani ile kulelewa na single mom angekuwa na uwezo wa kunipeleka shule further. Wenye niliona sipati kazi ndio nikaanza kusupply mkate. Then hiyo ikakuwa kama njia ya kujiajiri.
Ushauri wake kwa akina dada ni kwamba wasibague kazi na wanapoipata waitunze kwa kuwa wakakamavu.
Kuna hawa watu wenye wengine walinikanyagia bike, then wakaenda, wakaniambia nifanye venye nataka, then wakaenda. Wengine wananiuliza, wewe unafanya kazi ya wanaume, kwa nini usitafute kazi ya wanawake? Unafanya tu kunyamaza juu huwezi mjibu. Wengine wanasema su wache uende na baiskeli utafute duthi. Mwambia duthi itakuja kwa muda.
Ni nini ambacho kinakupa msukumo wa kufanya hii kazi kila siku licha ya zile changamoto ambazo unapitia?
Ni mtoto wangu huni inspire sana. Juu hutaki maisha yenye ulikaa mtoto wako akae, unataka at least akae maisha mengine.
Kwa sasa anajivunia kuwa miongoni mwa vijana wachache nchini walio na ajira, akitaraji kwamba siku moja atafanikiwa na kuimarisha kiwango cha masomo yake. Sycilia Wakesho Mathuva, KTN News, mwanamke ngangari.